Shurutu sihhati nikah, sharti za kusihi ndoa katika madhehebu ya Imam Shafi. Sharti wanazuoni wamehtilafiana, kila mmoja akaweka sharti zake, pamoja nyingi wanakubaliana. Shurutu sihhati nikah, sharti za kusihi ndoa. Ili ndoa isihi, sharti hizi ziwepo katika madhehebu ya Imam Shafi. Anasema la yasihu nikahu illa bihuduri waliyin wa zawjatin au wakilihi wa shahidai adilin muslimaini mukallafaini ahraran dhukuran liqaulihi sallallahu alayhi wasallam la nikahan illa biwaliyin murshidin wa shahidai adilin. Anasema la yasihu nikah, haitosihi ndoa. Maana kutokuswihi, yani ndoa haipo, illa bihudhuri zauja, kwanza muolewaji awepo. Hakuna ndoa isiyokuwa na muolewaji, yani kaja mwanaume tu muolewaji hakuna, hakuna ndoa hiyo. Hudhuri maana yake sio awepo pale kwenye hudhuri maana yake yupo. Maana yake huwezi kuozesha mimba. Mimba utaozesha mimba? Huwezi kuozesha mimba. Hudhuri, huyo anayeolewa awepo. Huwezi kuozesha hewa. Au wakilihi bihudhuri walii zauja, kwa kuhudhuria walii wa mke. Ha? La yasihu nikah, haitoswihi ndoa illa bihudhuri walii zauja, isipokuwa kwa kuhudhuria walii wa muolewa, au wakilihi, au wakili wake. Ndoa haitoswihi isipokuwa walii awepo. Kama walii hayupo, basi wakili wake awepo. Washahidai, na mashahidi wawili. Washahidai, na mashahidi wawili. Adilin, mashahidi yao wawe waadilifu. Muslimaini, wawe Waislamu. Kwa hiyo ndoa haiwezi kuwepo isipokuwa awepo walii wa mke au wakili wake. Mbili, wawepo mashahidi wawili waadilifu Waislamu. Mukallafaini, wawe wameshabale, au mashahidi wawe wamebale. Huwezi kutuletea vitoto ukasema hawa ndio mashahidi. Wawe wamebale. Ahraran, wawe wako huru, sio watumwa. Watumwa hawezi kuwa mashahidi kwenye ndoa. Dhukuran, na wawe wanamume. Huwezi kutuletea mashahidi wanawake. Kwa hiyo awepo wali, mashahidi wawili Waislamu waliobale, na mashahidi yao wawe ni wanamume ambao wako huru na wala sio watumwa. Kwa nini shekhe anasema hivi? Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume anasema la nikah, hakuna ndoa illa biwaliyin, isipokuwa awepo walii murshidin, ambaye anatambua, washahidai adili, na mashahidi wawili waadilifu. Hii ndio kauli ya Mtume. Hakuna ndoa Isipokuwa awepo wali na mashahidi wawili waadilifu. Sisi tumeelewana? Mahari mbona hajataja? Kuwepo mahari au kutokuwepo mahari hakuzuii ndoa. Kuwepo mahari au kutokuwepo mahari hakuzuii ndoa. Hii haina maana kwamba mwanamke anaolewa bila mahari. Yaani si sharti kwamba ili ndoa iswihi uwe ushampa mke mahari, sio sharti. Mahari inaweza kuwa ajili, sawa. Mahari inaweza ikalipwa baadaye, hakuna neno, ni makubaliano tu. Mtu akikubali kwamba mimi mahari yangu utanipa baadaye, sawa. Lakini kubwa awepo wali, mashahidi wawili waadilifu. Kwisha habari.